Mke wake. Kwa hivyo ningependa kumpigia kwanza atueleze mambo ambayo ilitokea pale, alafu tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo hapa Patanisho, kwa sababu lengo la Patanisho ni kuleta waliokosana waweze kusikizana, waelewane. Ikiwa wametengana pia huwa tunajaribu juu chini waweze kupatana. Kuna jamaa jana alikuwa ananiuliza, Gidi, unavumiliaje kupigia mtu?
Halo.
Okay, hiyo nitakwambia baadaye. Hello Bwana Karume,
Yes boss.
umeamka vizuri?
Nashukuru nimeamka salama ndugu.
Nimeona SMS yako hapa, umekosana na mke wako.
Ndiyo ndugu yangu.
Hii ilifanyika lini ndugu?
Ndugu yangu, makosa mimi ndio nimefanya makosa kwa ajili nimesikiza maneno ya ndugu yake.
Kivipi?
Ndugu yake amenielezea siasa ambaye sio ya ukweli. Unaona?
Ndugu yake.
Ndugu yake ambaye tumbo moja na bibi yangu. Na nilikuwa nakaa na hawa na pia na huyo ndugu yake hakuwa na kazi.
Ndugu yake alikwambia nini?
Alinielezea kwamba dada yangu huyu rafiki yake huyu mke anakaa na yeye.
Dadako mgani tena? Sielewi.
Amenielezea dada yake sio dada yangu, dada yake bibi yangu
Yaani
Ambaye ni mke wako.
sasa.
ni mke wako.
Mke wangu sasa.
Kwa hivyo amekwambia mke wako amefanya nini?
Amenielezea ya kwamba mke wangu huyu rafiki yake, kuna mwanamke rafiki yake anapenda kukaa na yeye. Na bibi yangu alikuwa nimemwekea kazi ya kibanda ya hoteli, anauzanga chips, soda, maji.
Okay, akakwambia mke wako amefanya nini tafadhali?
Akaniambia vile huyu dada vile anamshawishi huyu mke wangu, anamshawishi vibaya. Ananielezea kwamba nikimpatia bibi yangu pesa, yeye mwenyewe anaenda kumuonesha huyo rafiki yake. Unaona? Sasa ili kujaribu kumuelezea bibi yangu, kumwambia achana na huyo bibi, nikalete shida huyo rafiki.
Achana na huyo mwanamke.
Sasa hata sikumpigia kelele, nilile tulimwambia huyo rafiki yako akupeleke mzuri, njia mzuri, wachana na yeye. Ilikuwa ni kama tarehe 1 hivi mwezi wa 7. Bibi yangu akaninyamasia. Ilipofika tarehe 5 mimi nikaenda kwetu nyumbani Reserve. Nikafanya shopping, nikamwachia pesa mahitaji ya kila kitu. Na mimi nikatoka nikaenda hiyo tarehe 5 usiku.
Okay. Ndugu yangu, si lazima ueleze kila kitu. Tuambie tu kilichotokea baadaye kwa sababu ya muda. Si lazima ueleze.
Yeah, kwa hivyo ndugu yangu, shida ile iliyopo ni hiyo ambayo nilisikiza siasa ya ndugu yake ya wengine, alafu kujaribu kumuelezea nikajiletea shida. Alafu mimi napitia shida kwa ajili ya familia yetu yote, mandugu zangu, baba yangu. Nimepata mali nikiwa na huyo bibi wangu. Na saa hii wananiambia nitoe huyo bibi, nimrudishe. Kwa ajili huwezi toa mali na mtu alafu akisha aende. Na tunampenda. Saa hii siongei na hao watu.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi tuna
Hata wamenipiga vita.
ngoja kidogo Bwana Karume. Sasa hivi tunapozungumza bibi yako alienda.
Yeah. Alienda.
Yuko wapi?
Ako tu Nairobi, anafanya makibarua tu ile anaitwa piecework.
Okay. Kwa hivyo anafanya shughuli zake Nairobi, eh?
Sina hakika. Anafanya shughuli yake.
Okay. Ni nani hao anakuambia eti umfurushe completely, yani uachane naye? Ni watu wa kwenyu, eh?
Watu wa kwetu wanamtaka nimrudishe yeye.
Oh, watu wa kwenyu wanataka umrudishe, lakini watu wa kwao?
No. Sasa watu wa kwao nakwambia, najua watu wa kwao nilikuwa naongea na mama.
Okay, watu wa kwao wanasemaje?
Watu wa kwao hakuna kitu anasema. Mama mwenyewe nimejaribu kumpigia simu ikawa mama achukui simu yangu. Na nadhani yeye ndiye alimwambia mama asiniongeleshe.
Okay, kwa hivyo tangu muachane hamjakuwa mkiongea, eh?
Tumekuwa tukiongea kidogo, mara mbili tunaongea vizuri leo, kesho anabadilika, nikameshindwa hata mimi, hata nimeshindwa nitafanya aje?
Haya. Okay, una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka karibu 37 hapo. Sai.
Kwani haujui miaka yako? Unasema karibu.
Niko na 37 ndugu yangu, hakuna haja nikudanganye, niko na 37.
Unapiga hesabu ya miaka yako kama bei ya sukari. Ati ni kama
Si nakuelezea tu vile ilivyo ndugu yangu, Gidi na Ghost.
haya, na mke wako huyo ana miaka mingapi?
Sasa miaka yangu, bibi yangu kama yeye ako na miaka ako na 33, 34 hapo.
By the way, ni tatizo kubwa.
Tutaongea baadaye. Okay. 37 na 33, eh? Na mna watoto?
Yeah.
Watoto
Tuko na mtoto, nimempata akiwa na mtoto na nampenda yeye akiwa na mtoto, sijapenda yeye peke yake.
kwa hivyo wewe hujapata mtoto na yeye.
Tulipata mtoto akawa yeye aligonjeka, ikawa akatoa kabla hajafika masiku.
Kwa hivyo kwa sasa hivi mko tuna mtoto mmoja, eh? Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa ndoa miaka 5 sasa hii.
5 years, eh?
Yeah.
Okay.
Kwa hivyo ungependa tumpigie simu tumshawishi ili muweze kurudiana, eh?
Mimi niko chini yake kwa ajili vile baba yangu ananilaani, ananiambia sina usalama kama sijamrudisha yeye. Yeah. Hata mandugu zangu wengine wananiambia hatuongei hata sasa nawa. Kwa ajili wanamtaka bibi nimrudishe. Kwa ajili bibi wa heshima.
Haya. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Yeah. Asante.
Umesema anaitwa nani hapa?
Rachel.
Recho, eh?
Au Mama Chelsea.
Ama Mama Chelsea. Ala, shikilia hapo usikate simu, eh?
Haya.
Okay. Ningependa sasa kumpigia Mama Chelsea ama Recho kipenda, baada ya huyo ndugu kutueleza masaibu yake, ambapo anasema shida ilitokea wakati ndugu ya huyu mke wake alimletea mshene. Hii nadhani mshene.
Mm. Mm.
Ati kuna msichana mwingine ama mama mwingine ambao anamuharibu, anaharibu huyu mke wa huyu.
Mm.
Anamwambia maneno, akimpatia pesa ya sijui biashara nini, anaenda kumwambia sijui anafanya mambo kama hayo. Haya ikaleta shida na baadaye wakakasirikiana, na wakati huyu ndugu alijaribu kumwambia, kumweleza achane na huyo mama ambaye anampelekea, anamwambia maneno na mambo kama hayo. Na last year waliweza kutengana hadi sasa hivi hawajaweza kurudiana. Kwa hivyo ningependa kumpigia Mama Recho, Mama Chelsea ama Recho ukipenda, atuambie kilichotokea na tuone vile tunamsaidia. Tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia Mama Chelsea,
Please enter your complete PIN number.
nisikie anasemaje na tuone kama ataweza kupatana na huyu ndugu Bwana Karume. Karume anasema tu kwao pia amempatia pressure alete bibi, arudishe bibi. Na anasema walikosana tu kwa sababu ya fitina na mshene. Na ama ndugu. Hello Mama Chelsea.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Ah, nimeshajua.
Ushajua tayari, eh? Umesikia masaibu ambayo tumeletewa hapa Radio Jambo, Mama Chelsea.
Masaibu gani?
Huyu ndugu anasema eti mlikosana kwa sababu ndugu yako alimpelekea maneno za fitina, ati uko na mama mwingine ambaye anakuharibu.
Mama mgani?
Hata hakutueleza ni mama mgani, lakini yuko hapa kwa line. Bwana Karume,
Yeah.
Sitaki kuongea na huyo mtu, nitakata simu.
hebu eleza. Oh, usikate mami, usikate tafadhali, usikate. Okay, wacha tuongee naye. Oh, kwa hivyo wacha nimuulize, ni mama mgani huyo unasema ati alikuwa anaharibu mke wako, Bwana Karume?
Ndugu anaitwa Esther na wamekaa.
Sitaki kusikia sauti yake, nitakata simu mkiendelea hivyo.
Okay. Sasa aki Mama Chelsea, sasa sitakuwa ngumu kuuliza maswali kwa sababu lazima niulize swali alafu niongee na wewe. Wewe hutaongea na yeye, mimi ndo naongea na yeye. Ni sawa hivyo Mama Chelsea?
Lakini sauti yake ndio sitaki kusikia.
Hata sauti yake hutaki kusikia.
Ah, sitaki kuisikia. Na jaribu kutaja Esther hapo.
Asijaribu pia kutaja Esther. Kwani alikukosea vipi Bi Mama Chelsea?
Nilimwachia bibi yangu kuwa akuwe bibi yake. Nilimwachia ndugu yangu akuwe bibi yake. Ananifuatafuata nini?
Ulimwachia ndugu yako.
Nilimwachia ndugu yangu akuwe bibi yake.
Ndugu yako akuwe bibi yake. Okay, Mama Chelsea. Kwani huu mume wako ni gay?
Ni gay kabisa. Ako na gari ya chuma na ya mbele.
Guy. Kivipi? Sielewi.
Akikutana na wanaume pia ako na wao, akipatana na wanawake pia ako hapo.
Anapenda wanaume.
Sana.
Oh my God.
Kwa hivyo alikuwa na uhusiano na huyu ndugu yako.
Hata mtoto wa ndugu yake.
Hata mtoto wa ndugu yake.
Huyo mtoto wa ndugu yake ndio nilimwachia mara ya kwanza akuwe kama bibi yake. Sijui walikosania nini akamfukuza.
Msichana ama mvulana?
Mvulana.
Wololo. Hii sijaisikia. Kwa hivyo unasema
Ndio nikuambia sasa.
ha? Okay, alafu sasa ikakuwaje?
Mimi sijui venye walipelekana, mimi sikuwa.
Alafu baadaye ndiye akaanza uhusiano na ndugu yako.
Venye nilirudi ndio akaleta ndugu yangu akaanza tena uhusiano.
Sasa uliwapata wakifanya nini?
Wakiwa Kasarani.
Okay. Okay, na umesema pia hutaki kusikia sauti ya
Tuliachania kwa OCS.
mkafanya nini?
Tuliachania kwa OCS, alinipeleka hadi kwa OCS nikakaa seli wiki mzima.
Alikupeleka kwa polisi. Na alikuwa anakupeleka kwa nini?
Ati ndio nirudishe cha vinya.
Cha vinya ndio gani tena?
Kurudisha cha lazima.
Oh, urudishe kwa kilazima. Ukakataa.
Akaniambia nisipomrudishia pesa yake 36,000 niwekwe kwa Range Rover. Kwa GK. Mimi nikamrudishia nika choose option A. Which is kurudisha pesa, kukaa siri bila bwana.
Okay, hiyo pesa ulikuwa unarudisha kwani ulikuwa na deni lake?
Alikuwa amenitumia ndio nirudi. Alikuwa anafikiria mimi naweza rudi juu ya pesa yake.
Oh, alikuwa amekutumia pesa ndio urudi.
Alikuwa ananionga na pesa.
Oh, akakutumia 36,000. Okay, Mama Chelsea, si unaweza tulia kidogo niongee na Karume. Tafadhali usikate simu. Wacha niongee naye. Karume,
Yes ndugu.
umesikia vile mke wako amejieleza?
Ndugu yangu nimesikia bila nasema yote.
Una uhusiano na wanaume wenzako?
Ndugu yangu, Mungu ndio shahidi wangu. Kama nimeshafanya kitendo kama hiyo.
Anasema mtoto wa ndugu yako pamoja pia na ndugu yake, na akasema aliwaachia yake, na akasema waoe.
Ndugu yangu, hayo yote ameniwekea, Mungu ndio anajua. Kwa ajili nikikudanganya wewe siwezi danganya Mungu. Unaona? Yeah, bibi yangu nampenda, ambaye ile shida yote pale imetokana na ndugu yake kuniambia vitu ambaye iko na wengine tena. Najua tumebarikiwa Nairobi tuko na boma. Unaona? Halo.
Endelea.
Sasa hapo tumekaa, amekuwa na rafiki yake Esther kwa muda mrefu. Unaona? Sijaingililia maneno yao. Unaona? Hata wanashiriki shama, wako pamoja, sijaimwambia mbona iko hivi, sijawahi ndugu yangu, Mungu ndio ananijua. Ni ile tu nimesikisha maneno mchene nikajaribu kumueleza. Hata ile kwangu mimi na yeye kwenda kwa OCS, ilikuwa ni huyo rafiki yake ndio amenistaki mimi. Akisema mimi niko na magendo kwa boma. Na sina magendo ndugu yangu. Yeye mwenyewe akakuja kufuata huyo mwenye alikuwa huyo rafiki yake kwa polisi. Wakakuja kwa polisi kwa ajili wameamua kunistaki.
Okay, kisha baadaye pale kwa police station mkaamua kuachana na akakurudishia pesa.
Kufika sasa hapo kwa polisi
Kwa hivyo alirudisha pesa.
yeye alirudishia, nilimtumia 36 akanirudishia. Unaelewa ndugu yangu?
Alikurudishia. Kwa hivyo baada pale mliamua kwamba mmeachana.
Sasa kutoka pale
Mliamua mmeachana ama mliamuaje? Nataka ujibu hilo kwanza.
nakwambia, nataka nikuelezee ndugu yangu,
Hakuna,
mimi sikuamua.
unajua Bwana Karume, shida ni unajua patanisho huwa na dakika kidogo sana.
Mimi ya
Kwa hivyo tukiongea sana hatutaweza kumaliza mapema ama vizuri, eh?
ndio ndugu yangu. Yeah.
Kwa hivyo pale kwa police station wewe haukuamua mmeachana, lakini yeye alikurudishia pesa na akajua mmeachana, si ndio?
Yeye aliponirudishia pesa, alafu kuna kasini yangu ambaye anafanya kazi ya Air Force akaniambia
Ndugu yangu, time, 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 time. Ukianza story nyingine tena itakuwa ita drag sana.
sasa hapo yeye vile basi hapo vile alirudishia pesa, yeye aliamua, mimi sikuamua, unaona?
Yeye oh, wewe huko ama okay. Nilikuwa nataka kujua hilo.
Na mimi mwenyewe nikaamua hata hakuna kulala ndani. Hiyo kusema wiki moja kulala.
Okay. Haya.
Kutoka asubuhi saa 1:30, saa 2 alikaa mpaka saa 10:30 na nikamtoa.
Ndiye alitoka. Haya.
Yeah.
Karume, nakuelewa.
Yeah.
Nakuelewa. Na unajua ukipiga story si lazima ueleze kila kitu.
Yeah.
Nilikuwa nakuuliza tu, nilikuwa nataka kujua muliamua kuachana ama tayari ushajibu wewe uliamua au kuamua muachane, lakini yeye alitoka hapo akijua mmeachana. Hilo tu nilikuwa nataka kujua, sawa?
Sawa ndugu yangu.
Wacha nirudi kwa nani, Recho. Recho,
Lakini niko chini yake, niko chini yake.
uko chini yako unamaanisha nini tena ndugu yangu?
Niko chini yake kwa ajili bibi yangu nampenda, niko chini yake kwa ajili baba yangu ananiambia nitakufa kama bibi sitamrudisha. Nimechapwa na mandugu zangu kwa ajili wanataka yeye, bibi wa heshima, na nimemkosea.
Okay. Okay. Okay.
Nataka ile afungue roho aniambie chenye anachotaka mimi nitafanya. Hata mama msasi Mother in law mwenye kumsaa yeye, nilikuwa nimemwahidi kumnunulia shamba.
Okay.
Hata sasa hii juzi tumeongea na yeye, nikamwambia 500,000 upewe uende umjengee mama, umnunulie shamba, umjengee nyumba.
Okay. Okay, Karume, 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 Karume.
Alafu hii maneno turudi, hii maneno tuendelee. Tuko na mtoto anasoma shule private na namlipianga, sijai katanga kitu yoyote ndugu yangu. Nalia, nililia nyinyi.
Karume, nakuelewa. Karume, nakuelewa. Tafadhali, nakuelewa, unamhitaji, ungependa huyu mke wako arudi, nakuelewa.
Yeah.
Tayari umeshatueleza. Kwa hivyo tulia kidogo tu niongee naye tafadhali, eh?
Gidi, napiga magoti saa hii nikiongea na nyinyi, napiga magoti, aki napiga magoti, nampigia magoti.
Okay.
Aki Mungu anajua.
Nipatie nafasi basi niongee naye tafadhali.
Okay, asante.
Tafadhali. Rachel. Karume anasema amepiga magoti na ako tayari kukukaribisha urudi pale nyumbani ili muendelee maisha.
Kwani mimi ni Mungu wake mwenye anapigia magoti?
Anajaribu kuomba msamaha.
Anaipigia Mungu magoti ndiye ananipigia.
Kwa hivyo Mama Chelsea, msimamo wako ni gani?
Sirudi.
Haurudi.
Au wanawake wenye amepanga gwaride kwake arudishe mmoja wao.
Kwa hivyo
Faith akiwa wa kwanza, Wachopisi wa pili na Mjaluo wa wao watatu wachague mmoja.
ati nani?
Faith wa kwanza ni soja wa Tripac, security guard mwenye anangoja kifo.
Alafu wa pili ni nani?
Ako Chopisi, ako Bini.
Acho?
Chopisi Embakasi North.
Huyu wa pili ni nani? Huyu wa pili anaitwa na usitaje mahali wao wanafanya kazi tafadhali. Nitaje tu majina.
Lazima tu nitaje wajue.
Faith, alafu na nani? Wa pili anaitwa nani?
Simjui jina.
Watatu?
Na watatu ni Mjaluo pia, huyo simjui.
Kwa hivyo unasema hao ni wapenzi wake wote.
Kwa hao watatu mwenye amfaa.
Okay.
Kama achukue ule mwenye amezaa naye, mwenye anaitwa Faith ya security. Mwenye anajua kungoja kifo sijui.
Alizaa naye mkiwa kwa uhusiano, mkiwa kwa ndoa. Oh, kabla eh?
Alimpea mimba, nilijua ako na mimba venye nilitoka huko.
Oh, yani baada ya nyinyi kukosana. Okay. Hii patanisho sasa sijui itakuwaje kwa sababu hata okay, Rachel.
Hii patanisho ni ile ya kieke.
Hii ni ya kieleweke. Hey. Aki, nyinyi watu unitesa.
Hey.
Haya, nani Karume.
Yeah.
Mke wako anasema yeye hakutaki na hata ametajia majina ya wanadada fulani, ameambia uchague moja hapo, kuna Faith, kuna mwingine, kuna Mjaluo na kuna mwingine sijui ulizaa na yeye pale. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu time pia imeenda.
Gidi na Ghost, ningependa kuambia nyinyi ukweli ndugu yangu. Mwenye nimesaa na yeye.
Mimi sitaki, ngoja ngoja kidogo Karume. Karume, mke wako ndo nafaa kuongea naye, sio sisi, kwa sababu ungependa kupatanishwa na mke wako.
Yeah.
Yuko kwa line. Kama hebu mwambie kile ambacho ungependa kumwambia tafadhali.
Ningependa kumwambia yeye. Nimepiganishwa yeye na watu. Na mimi nimeamua kuanzia leo Mungu anasikia maneno yangu vile nasema. Ambaye nimelia sana. Hakuna siku mimi nitaisikia maneno ya mtu kuhusu bibi yangu. Nitakuwa nikifuata maneno yake. Na nimesema niko chini yake. Bibi yangu vile anapotaka mimi nitafanya hivyo. Gidi, kwa ajili maisha yangu ni ya maana. Bibi mwenye nimesana na yeye alinitaka kuniua samani, ndio Mungu akaja akanipa mimi yeye. Na akanipa bibi wa heshima, anapendwa na watu wa family, wanapendwa sana. Mungu alinipatia bibi wa heshima. Na shetani ndio imeingililia katikati yangu mimi na yeye. Na mimi nalililia yeye nikimwambia ile yote nimekufanyia, sijai kukupiga, hata sijai kukutusi. Mungu ndo ananijua. Na hakuna siku nitaifanyia hizo yote. Ile makosa nimefanya sitairudia, hata angalau niweke fine. Hii maneno iishe.
Okay. Aya.
Aite wasee kwa ajili niko na wasee, niko na wasee au ndugu zangu.
Aya. Aya.
Nao mandugu zangu wamenipiga kiboko, kiboko ndugu yangu.
Karume, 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 kuwa mtu wa summarize maneno tafadhali.
Yeah.
Usiseme maneno yote. Ushasema tafadhali.
Kwa hivyo okay sawa.
Kwa hivyo unamuomba?
Namuomba anihurumie makosa nimefanya, nakubali na sitawahi rudia.
Aya.
Kurudia kosa ndio mbaya.
Aya.
Gidi na Ghost.
Ushasema. Full stop. Haya. Mama Chelsea.
Mm.
Wewe maneno gani ungependa kusema baada ya kusikia malilio ya Bwana Karume?
Sitaki upuzi yake na nikome.
Wow.
Okay, kwa hivyo hayo ndio maneno yako ya mwisho eh? Utaki upuzi.
Na sirudi kuniweka Radio Jambo juu wakati tulipatana si Radio Jambo ilitupatanisha.
Hapa na huwa tunasaidia wawili ambao wamekosana, kwa hivyo hiyo hakuna shida, kwa sababu labda amejaribu njia zote na imeshindikana. Hapa huwa tunajaribu kushawishi wale ambao wamekosana warudiane. Kwa hivyo kama msimamo wako ni kwamba hautaki maneno yake na kukome, hata sisi itabidi tukubali, sawa?
Ni sawa.
Hatulazimishi, sisi pia tunakubali. Kwa hivyo
Hata venye aliharibia Esther kwake, venye alimpeleka kwa OCS.
okay, kwa hivyo Bwana Karume, tumeshindwa, tunapatia wanajambo nafasi wa kupatia ushauri,
Yeah.
sawa?
Sawa, lakini ningependa kumwambia tu neno moja ya mwisho.
Neno moja tafadhali, isiwe maneno, neno moja mwambie.
Ya mwisho namwambia tu nampenda.
Please enter the number you wish to
Unampenda.
Ambaye
call and then press the pound key.
Aya, ashakata simu, kwa hivyo hata kuna haja kuendelea kuongea, ashakata simu eh?
Aya.
Pole sana Bwana Karume kwa hayo masaibu yote ambayo unapitia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Asante ndugu yangu kwa ajili ya yote ameniekelea. Mungu ndio anaona.
Haya, tunapatia wanajambo nafasi ya kupatia ushauri baada ya habari za saa 3, sawa?
Ako na macho. Okay, asante.
Asante sana na uwe na siku njema.